Tokea kale dunia hii ilikuwa haina utulivu. Hii dunia imekuwa na utulivu hivi sasa baada ya kuja Mtume Muhammad. Dunia ilikuwa ya moto hii, haina utulivu. Kulikuwa ndani yake kuna viumbe wakali, kama kuna ndege wanaitwa rock kwa Kiingereza, lakini kwa Kiarabu anaitwa bakhati, ndege wakubwa sana. Ni ndege ambao hakikatan yule tembo ndo anafanya chakula chake, anabeba. Ndege hao walipotea miaka 50 kabla ya kuja Mtume Muhammad. Wasitusumbue. Kuna wajukuu wa Nabii Allahi Nuh, watoto wa mzee Yafith. Hawa wana damu ya moto, wanakula mimea hovyo, wanakula binadamu wenzi wao, hawafi haraka, wanaishi miaka mingi. Ili afe labda muone mjukuu wake wa 1000. Viumbe hawa wanaitwa Yajuja wa Majuja. Walikuwa wakirandaranda mtaani. Cha Mungu mmoja anaitwa Dhulkarnaini alayhi salam ndo aliwadhibiti, lakini walileta madhara makubwa sana kwa watu. Sasa zamani dunia ilikuwa ina mambo mengi, lakini si hilo tu. Ilikuwa ukifanya maasi umejificha peke yako sehemu, bakora inatupata wote. Inawezekana tusiingize hata shilingi kwa sababu kuna mtu mmoja anamkosea Mwenyezi Mungu. Ili limuuma Nabii Allahi Musa, akamwambia Mwenyezi Mungu, anta adilun, wewe ni mwadilifu, kwa nini utuadhibu bima faalu sufaha, kwa watu wengine wanaoyafanya, kwa nini sisi utupe adhabu hii? Ndio pale akapata usingizi Nabii Musa. Baada ya usingizi kama ule, akaja siafu mmoja akamng'ata Nabii Musa. Alivyomng'ata Nabii Musa, alipoamka kaona siafu amemdandia, akamuua, na akaona wengine wameunga msafara, nao wakachoma moto. Mwenyezi Mungu akamwambia, kulikoni Musa, mbona unaadhibu siafu? Kwani kuna nini? Ambia huyu siafu kaning'ata, ndio maana nachoma moto. Umeng'atwa na wangapi? Ambia mmoja tu. Mbona umechoma moto wote? Ambia na wasiwasi na hawa nkiwacha watakuja kuning'ata. Mwenyezi Mungu akamwambia, basi na mimi ndio hivyo, akitenda dhambi mmoja wote na watia mtihani, pengine na wao watakuja kuwaasi. Maneno yakawa na mzani. Lakini zama za Mtume Muhammad, wallahi sio hivyo ndugu zangu. Mtu anafanya dhambi anadhurika mwenyewe, na mara nyingine hata asidhurike, akaandikiwa dhambi tu basi, na akitubia yashakwisha. Ummati Muhammad. Kwa hiyo yeye mtume ni rehma. Tena sasa, alhamdulillahi alladhi arsalani rahmatan lil alamin. Mtume ametuma ulimwengu mzima. Tena hizi ulimwengu ni nyingi hizi, baadhi wanasema zipo 30 na kitu, wengine wanasema 40. Kuna ulimwengu wa majini peke yake, binadamu peke yake, wanyama peke yake. Zote hizi zinakwenda kwa rahma ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yeye ni rehma, na ndio maana zamani wanasema awwalu ma khalaqa Allahu fil kauni khalaqa al-kalam faqala lahu uktub fakataba makadiru kulli shay'in min awwali sa'atin ila qiyami saa. Cha mwanzo kuumbwa ulimwenguni ni kalamu, ikaambiwa embu andika, ikaandika kila kitu. Lakini ilipoambiwa andika, kabla haijaambiwa iandike nini, ilirukaruka kwa furaha miaka 50, hata haijui itaandika nini. Baada ya hapo ikasema sasa naandika nini? Ikaambia haya, andika hivi: qaumu nuhin, watu wa Nuhu, man amila salihan fil janna wa man amila suan fin nar. Watu wa Nuhu andika, watakaofanya kheri peponi, watakaofanya shari motoni. Hebu andika. Ikaandika kaumu Nuh, kaumu Hud, kaumu Saleh, kaumu Ibrahim, kaumu Yusuf. Ikawa inaandika tu.
Ilipofika zamu ya ummati Muhammad, ikaandika kalamu vile vile, ummati Muhammadin man amila salihan fil janna wa man amila suan fin nar, na wao watakaofanya mema peponi, atakayefanya maovu motoni. Kalamu imesahau kwamba huu ni umma wa kiongozi ambaye yeye ni rehma kwa Allah. Kuandika hivyo tu Mwenyezi Mungu kaikasirikia kalamu, akaiambia taadab ya kalam, ushike adabu. Ile shika adabu ikapasuka na wino ukamwagika. Akaiambia usiandike unavyojua wewe. Unapofika kutaka kuandika habari za ummati Muhammad, hebu weka kituo na uweke nidhamu. Angalia heshima hii. Andika sasa, watu wa Muhammad watakaofanya kheri peponi na watakaofanya uovu Mola wao anasamehe. Na maneno haya mpaka leo yameandikwa huko Lauhi Mahfudh. Angalia rehma hii, tunapona sana kwa sababu ya rehma yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Rehma hii kwa hiyo Mwenyezi Mungu kwa ile sharafa ya Mtume akizungumza naye hazungumzi kikawaida. Inna atainaka alkauthara, tumekupa kheri nyingi. Tena sasa angalia maneno ya lugha ya Kiarabu, utiya kwa te ni kupewa na utia kwa te pia ni kupewa, lakini ikijwa utiya, utitu au utitu, kwa a'ta ni kupewa, lakini mara nyingi inatumika kwa vitu vichache, japo sometime inaweza ikawa vingi, lakini utia hutumika kwa vitu vingi vingi. Utia zaka wa tutia tuzaka, na kutoa zaka. Angalia kwa masala ya zaka itakuja utia atau zaka, kwa sababu Mwenyezi Mungu hafai kupewa kichache, kingi. Sasa mbona kwa mtume inakuja yale maneno yanayotumika kichache, inna atainaka? Kwa nini isiwe inna atainaka alkauthar? Na kuna sehemu zingine zipo walaqad atainaka sab'un min almathan walquran alkarim au hakim. Inna atainaka alkauthar haimaanishi kwamba amepewa machache, amepewa mengi, lakini sigha hii ya Qur'ani ikimwelezea mtume, bimaana Mwenyezi Mungu anamwambia mtume hivi, kwa vile unavyostahiki na kwa vile ulivyo, hata hayo yote tuliokupa si tunayona machache. Lakini angekuwa nabii mwingine ungesikia inna atainaka kirahisi, inna atainaka, angeambiwa ni mengi, lakini yeye kapewa mengi, bado Mwenyezi Mungu anaona kana kwamba amempa machache, lakini ana mengi kuliko wenziwe. Hii ni daraja na karama zake mtume. Ndio maana kwa sababu Qur'an ni sifa zake, wanasema hivi, ukitaka kufasiri hata aya moja tu, kabla hujafasiri, kwanza kabisa iangalie makamu ya Mtume Muhammad. Ndio ile man qala bira'yihi ala alquran falyatabawwa maq'adahu minan nar, atakayefasiri Qur'ani tu kwa utashi wake motoni pana msubiri. Kwa hiyo kwanza angalia hadhi na daraja ya mtume. Angalia, tuchukue aya moja tu alafu tuguse mambo mawili tuwe tumemaliza hotuba. Inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Hii ni suratu Fatihi. Mwenyezi Mungu anamwambia mtume liyaghfira laka Allahu, ili Mwenyezi Mungu akusamehe madhambi yako yaliyopita na yajayo. Ukiwa hujaiweka makamu yake sehemu yake, utafasiri hivyo hivyo kama ilivyokuja tu. Akusamehe madhambi yako. Nikikushika shati nitajie madhambi ya mtume ni yapi, utanieleza? Ana madhambi gani mtume? Mtume hana madhambi, na hata yakiwepo hayaandikwi. Hana dhambi kabisa, hana dhambi. Alafu dhambi ina majina mengi ndani ya Qur'ani. Khatia ni dhambi, as-saghair ni dhambi, al-lamam ni dhambi, Dhamban pia ni dhambi. Na haya maneno ukiyaona yakija kwenye Kiarabu hivi yana maana pana, sio maana moja, yana maana zake, yani huja kwa sababu ya sifa na kadhalika. Angalia mfano kilma Iblis na shetani, utaona kama ni lile lile tu. Ukijisikia tu sasa we shetani, we Ibilisi, lina matumizi kutokamana na wakati mahsus. Kiumbe akiwa amemkosea Mwenyezi Mungu peke yake tu, yeye na nafsi yake, huyu huitwa Ibilisi. Lakini kama amemshawishi na mwingine kutenda dhambi hizo, anaitwa shetani. Na mifano hii imekuja ndani ya Qur'ani, fasajadu illa Iblis, wote wakaporomoka malaika kusujudu ila Ibilisi. Sasa huyu ni peke yake tu amekataa, akaitwa Ibilisi. Lakini alipomtelezesha na kumdanganya Sayyidina Adam, asema fazallahu mashaitan, akatelezeshwa na shetani. Hapa sifa imezidi, sio Ibilisi, imekuwa shetani. Basi hata ukiuona mwezi una majina mengi, mara unaitwa hilal, mara unaitwa alqamar, wala ukaitwa shahar, iko maana yake sababu. Kwa hiyo dhambi zikiwa ndogo zinaitwa jamii saghair, vile vijidhambi vidogo vidogo vinaitwa saghair, au alamam au asayya, au ikiitwa khata ni dhambi zile unarudia rudia. Ndio maana kullu bani adam khata'u, kila mtoto wa Adam ni khata, kwamba anakosa anarudia, anakosa anarudia. Lakini dhambi ikiitwa dhamban ni ile mijidhambi mikubwa ya kiushirikina, ya kuua, ya uzinifu, ya ulevi. Sasa iweje Mtume Muhammad anasibishwe na mijidhambi kama hii? Kweli anaweza akatenda madhambi haya? Haiwezekani hata kwa bahati mbaya, haiwezekani. Isipokuwa ukisema dhamban huwa ni masdar, manake adhnaba yudhnibu dhamban. Na kwa kawaida masdar ikidhifishiwa kitu nyuma yake, pamoja imekuja kafu hurufu khitab, ina uwezo mkubwa katika lugha ya Kiarabu, ikawa ni fa'il au ni mafuulu anaokusudiwa. Ina maana hapa liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika, kwa sababu imeingia kwa masdar, inawezekana min dhanbika, dhambi zako, kwamba wewe ndo fa'il umefanya Muhammad mijidhambi, lakini kwa makamu yake siye. Lakini pia inaweza ikakusudiwa mafuulu, yale madhambi yaliyotendewa. Na mifano hii imekuja mara nyingi ndani ya Qur'an. Angalia katika Sura Maida, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema faman taba min ba'di dhulmihi, ama yule atakayetubia baada ya dhulma yake, ya dhambi yake. Faman taba min ba'di dhulmihi, katika Sura Maida sentensi hiyo hiyo, au huyu ni fa'il, sentensi hiyo hiyo ikaja katika Suratu Shura, wala man intasara ba'da dhulmihi, na atakayenusuriwa baada ya kudhulumiwa kwake. Hapa imekuja kwa mafuul kwamba huyu amedhulumiwa. Kwa hiyo kumbe inawezekana ni dhambi alizofanyiwa Mtume, sio dhambi alizotenda yeye kwa kuichunga ile makamu yake. Lakini ili uyajue haya, lazima kwanza utizame dalalatu sibaq. Kitaka kuitafsiri haya, kwanza angalia huko ilikotoka inakusudia nini. Ukishaona pako vizuri, tizama dalalatu siyaq, na hivi sasa kuna nini, lakini iangalie inakwenda wapi. Dalalatul lihaq, mwisho inaenda kukusudia nini? Ngoja nikupe mfano wa aya ya mwisho. Allah anasema katika Suratu Mujadala, wayatanajawna bilithmi waludwan wa ma'siyati rasul, wakanong'ona kwa madhambi na uadui, wa ma'siyati rasul, pamoja na kumwasi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii masia ni masdar. Sasa hapa Inawezekana aloasi ni mtume au aloasiwa ni mtume. Ukitizama dalalatu sibaq huko aya ilikotoka nako, unagundua hapa mtume ndo kaasiwa. Kwa hiyo utasema kinachokusudiwa ni mtume kuasiwa, na mfano wa hivyo, na mfano wa hivyo. Hata mtume katika suratu Ghafir anaambiwa wasbir au fasbir anna wa'da Allahi haqq wastaghfiri lidhambika, kuwa na subira, ahadi ya Mwenyezi Mungu ya kweli, lakini lete toba ya madhambi yako. Inahusiana nini mtume kusubirishwa naye kadhulumiwa? Basi sura hii pia ilikuja kile kipindi cha Fathu Makka, msikiti wa Maka tulivyoukomboa. Inahusiana nini kuukomboa msikiti wa Maka na mtume kusamehewa madhambi? Hapana, ni kwamba wamemkosea mtume, kwa hiyo kwa rehema yake watasamehewa, ndio maana akawa anaisoma sana. Kwa hiyo ukiona maneno yakiingia sehemu, tizama heshima na karama ya mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu mtume ametufundisha mengi. Miongoni mwa alotufundisha neno moja tu, alituambia Allah anasema wal fajr wa layalin ashr. Basi shatosha mpaka hapo, na ndio hutuba ya leo. Wal fajr, hichi ni kiapo. Ulama tafsiri wasema inna Allaha la yuqsimu illa bi'adhaimil umur, Mwenyezi Mungu huwa haapi ila kwa mambo makubwa. Hapa mkitizama kuna siri imeapiwa alfajiri ina nini? Kifupi, usiharibu maisha yako, usikubali Muislamu jua likutangulie hata siku moja. Ndio maana mpati pesa, ndio maana mnapomosha vyoo vyenu. Mtu ambaye analala mpaka jua linamtangulia, huyu ana mashaka makubwa sana. Si unaona ile alfajiri ile, zile rakaa mbili tu kabla ya alfajiri khairun min ad-dunya wa ma fiha. Na ukishasali pale huna ruhusa kusali tena mpaka jua lichomoze kadra rumhin, kiasi cha upinde. Hapa hatuswali pointi kutofautiana na washirikina ibada zao, lakini huu ni wakati pia wa mashetani. Haufai kulala hata kidogo. Baada ya asiri usilale, utakuwa mgonjwa, lakini ugonjwa ukubwa utakuwa maskini. Unajua Jazar Firaun hakuangamizwa ila baada ya kuchelewa kuamka alfajiri. Alikuwa anaamka mapema saa 10, huku ndo kuamka Kiislamu. Watu wakamwambia Musa anaamka mapema na we bosi mapema. Azima sasa nitafanyaje? Ikishafika saa 10 mimi sina usingizi. Wakamwambia ili uchelewe kuamka usilale mapema, fungua simu yako, angalia TikTok kwanza mpaka saa 4 saa 5, ingia WhatsApp, pingana na mtume. Baada ya sala ya Isha hataki mazungumzo, waendelea story tu mpaka saa 7 unalala bila sababu. Kinachokulaza kuna mechi imecheza saa 9, unaamka saa 2. Narudia tena, alfajiri imeapiwa. Usikubali jua likutangulie, utafilisika maisha yote. La pili, walayali na ashr, kuna masiku 10 haya yanaanza kesho kutwa. Waislamu, haya masiku 10 hayapata promotion ya maana. Kuna vitu vingine tumevipromoti, tumevielewa, utukufu wa Ijumaa, utukufu wa Ramadhani, lakini haya masiku yanashindia yale masiku ya Ramadhani. Labda ule usiku mmoja tu wa Lailatul Qadri, na ule ni usiku. Haya ni masiku, haya masiku ya Dhulhijja haya. Mwenyewe anasema ma min ayamin alamalu salih ahabu ila Allah, hakuna siku yakatendwa matendo mazuri Mwenyezi Mungu akayapenda akayakubali akayapitisha kama amali yoyote itakayofanywa ndani ya haya masiku 10. Haya masiku 10, mimi na wewe tuna madeni, ndoa zinayumba, tuna shida. Haya masiku haya tungeyajua, tungefanya haya yafuatayo, basi khalas. Haya masiku makubwa, si tunajua status, jambo kubwa ni jihad. Mtume mwenyewe asema wala aljihad, hata hiyo jihadi haioni ndani. Labda mtu aende jihad afe na mali ipotee, Ndo anaweza akakompeana na mtu atakayesimama katika haya masiku 10 haya. Sasa haya masiku 10 hata dua yake inakubalika. Ili kwanza tuyazingatie, mimi nakuhusieni kufunga, kwa sababu ukifunga automatically jicho litakuwa lina breki kutizama haramu, kwa sababu ukifunga automatically utakuwa na hamu ya adhkar. Sasa kuna mambo haya matano ukiyafanya miezi ya kawaida yanafungua mambo. Je, ukiyafanya hizi siku 10 itakuwaje? Jambo la kwanza, Muislamu, wallahi hakikisha katika hizi siku 10 unafanya nahar, unafanya dhabhu. Hakikisha unachinja tena mnyama mzuri anayemshinda mbuzi, kondoo. Hakikisha unafanya kichinjo. Unajua ukichinja tone kabla halijatua chini umefutiwa madhambi, na kila unyoya wa ule mnyama unafutiwa madhambi. Fungua maisha yako kwa kichinjo. Ili jambo la kuchinja si la waganga. Waganga wametupiga bao tu, wametuzuga. Niambieni mtume gani hajachinja? Ule umuhimu wa kuchinja, mtume alichinja wanyama wawili, akasema huyu mmoja special kwa ajili ya familia yangu na huyu wa pili kwa ajili ya umma wangu. Kwa hiyo Waislamu wote wamechinjiwa. Chinjia shughuli zako shekhe, chinjia biashara zako. 100,000, 150,000 inakushindaje? Wewe kila siku unakimbilia unapoteza pesa. Chinja katika masiku haya. Hili ni katika ile miamali mikubwa mikubwa. La pili, silatur rahim. Jitahidi sana kuunga kizazi kipindi hichi. Weka nia. Wale ndugu zako siku nyingi kuwasiliana nao, kila mmoja angalau kwa siku mtumie 10,000, 5,000, mpe maneno mazuri. Unga kizazi kwa kiasi kikubwa sana. Tembelea ndugu zako ndani ya masiku 10 haya. Lakini jambo la tatu, jitahidi sana hizi siku 10, asubuhi, mchana, tunakula mara tatu. Hakikisha milo yako yote ulishe watu. Usinywe chai ya asubuhi, mtafute mtu umlishe. Kulisha ni katika ibada kubwa, nyie hamzijui. Hivi sasa tukimaliza Ijumaa hapa tukaanza kutoa mazungumzo, alafu tukasema inshallah kuna shekhe mwingine ataendelea mpaka saa 9, lakini tukimaliza kuna baraka ya chakula. Unaona watatoka watu wachache sana. Chakula kinaumba. Mtume kahimiza chakula, aya nyingi zimehimiza sana chakula. Nabii Ibrahimu amepata cheo cha kuitwa Khalilur Rahman kwa kulisha watu chakula. Tonge moja naweza nikakufungulia ndugu yangu Muislamu. Ukija markaz kama hapa, beba chakula, ita watu wale, lisha chakula katika masiku 10 haya. Lakini jambo la nne katika masiku 10 haya, kithirisha sana as-salatu ala nabii sallallahu alaihi wasallam. Mtume ni kipenzi cha Allah. Ukimsalia wewe, lugha ya leo lazima utoboe ndugu yangu Muislamu. Mambo mengine yapo inshallah, tusubirini baada ya sala tutayataja au tukamilishe. Usiwe na haraka penginepo wallahi ukafungua maisha yako, kwa sababu mimi ninavyosema hapa katika mimbari ni kifua tu, lakini ningesema kweli kweli. Lakini wallahi miongoni mwa vitu ninavyovitegemea hizi amali ninazokupeni ndio maisha ninayoendesha nayo kila leo, na ninaona ile nusra ya Mungu wazi wazi. Ni kipindi cha kuambiana ukweli. Maisha yako msikitini, wala sio nje ya msikiti. Kaa sikiliza walimu wakunyoroshe dunia inasemaje, ndugu yangu Muislamu, alafu nenda kwenye ubao wako. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukubalie amali zetu. Waqala azza min qailin alim fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal fajr wa layalin ashr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi hamdan kathiran kama amara. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu irghaman liman jahada.